Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kwa sasa ligi kuu ya Tanzania imesimama kwa sasa, ligi kuu ya NBC Tanzania ikipisha kalenda za CAF, na wiki zijazo tutarajia kuona michezo kadha wa kadha ikichezwa na timu zikiendelea kusaka pointi kuweza kujikita katika nafasi ambayo ni nzuri zaidi, huku Yanga Sports Club ndani ya michezo mitano ambayo wameshiriki wakiwa ndio vinara. Lakini tukiangalia kwa msimu uliopita, Yanga Sports Club mfungaji bora au aliyeibuka kama mfungaji bora ni Yacouba Songne. Yacouba Songne Burkina Faso au Mbukinabe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi katika msimu wa 2020 2021 akiwa ndo top striker wa Yanga kwa kufunga mabao, lakini pia ndiye ambaye amewasaidia kwa namna moja au nyingine kwa kuweza kupata pointi kadha wa kadha. Lakini msimu huu ndani ya hii michezo mitano ameonekana kuto kufanya vizuri, tukiachana na asisti ambayo ameitoa moja, lakini naweza nikasema kwamba Yacouba Songne msimu huu ni kama umemwendea mlama. Na sasa jambo ambalo linasikitisha au niseme ni pigo kwa Yanga kwa sasa, kama watakuwa na matarajio makubwa na kama ambavyo tumeona amekuwa akianza katika kikosi cha kwanza cha Yanga, ni injury ambayo ameipata. Habari kamili kwa hivi, majeraha ya muondoa kikosini Yacouba. Ni pigo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni mchezaji mzuri, yupo katika kikosi cha kwanza na msimu uliopita amefanya vizuri, na nadhani na msimu anawiwa kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo alifanya kwa msimu uliopita, lakini majeraha ni kama yanamuondoa kikosini. So Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga, lazima aangalie uwezekano wa kumpata mchezaji mwingine mbadala wa Yacouba Songne katika kipindi hiki ambacho atakuwa anaendelea kupata matibabu ya majeraha ambayo yanamsumbua. Nyota wa Yanga Sports Club raia wa Burkina Faso Yacouba Songne amepelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting. Yes, Songne anayesumbuliwa na jeraha la goti huenda akawa nje ya uwanja kwa zaidi ya miezi mitatu kutokana na ukubwa wa jeraha hilo. Songne anaelekea kwenye miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake ndani ya Yanga, lakini kocha Nabi bado anamhitaji kikosini na Yanga wapo kwenye mazungumzo ya kumpa mkataba mpya. Amebakiza miezi 6 na ndani ya miezi 6 aliyobakiza miezi mitatu anakwenda kutibiwa nje, na miezi mitatu itakuwa imebakia ni kurudi uwanjani. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba akimaliza miezi mitatu atahitaji akae tena kwa muda mwingine kurudisha fitness yake aweze kucheza. Huenda hii ikapelekea anakuja kurudi uwanjani na mkataba unaisha, japo Yanga wapo kwenye mpango wa kuja kumwongezea mkataba. Kwa unavyofahamu uwezo wake Yacouba Songne, performance yake, uwezo mkubwa aliouonyesha kwa msimu uliopita, yani msimu 2020 2021, akiwa kama mfungaji bora ndani ya Yanga, na ni mchezaji ambaye amewasaidia kupata point kadha wa kadha na kuwasogeza katika nafasi nzuri. Kukosekana katika dimba miezi mitatu, lakini pia mkataba wake kubakiza miezi 6, unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa? Na je, watemane naye kupitia dirisha dogo au unaona ni kipi ambacho ni sahihi zaidi Yanga wakifanye kuweza kumsaidia Yacouba Songne au wao kuweza kufika mbali zaidi? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.